Mzaramo, tuambie, Simba ameondoka na ushindi mnono sana mbele ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuambie ilikuwaje dakika 90?
Simba siku zote inapokamilika, ukiona kila mchezaji yupo, ujio wa Clatous Chota Chama leo imekuwa fedhea kwa Ruvu Shooting. Na Ruvu Shooting kila siku akipunyuka ni bahati mbaya, kumfunga kama hizi goli nyingi ni kawaida, kwa sababu Ruvu Shooting mpira wake kujisemea mwenyewe Masau Bwire anakwambia ni Barcelona. Akikwambia Barcelona unatakiwa kumuelewa, yani ni timu inayocheza mpira. Sasa ukikutana na Simba ukikosa kuheshimu na Simba iliyokamilika, ukikosa kuheshimu ukajaribu kupiga pasi zako, Simba ndo bingwa wa pasi Tanzania na kwingine kote. Yani boli inatembea na mpira biriani uko Simba. Leo biriani umeiona. Leo ilikuwa hamna hamna, haki ya Mungu ilikuwa tuwapige 8. Sema waliokosa magoli hawakumtendea haki Clatous Chota Chama, kwa sababu nina hakika leo alikuwa anaondoka na assist 6. Leo alikuwa anaondoka na assist 6. Mtawashangaa wale watu ambao wanakaa wakamfananishe Clatous Chota Chama na mchezaji mwingine hapa Tanzania. Huo ni mwiko na wasisubutu. Hiyo ni kumkosea Chama. Laiti yule mchezaji angekuwa yupo kwao wao, basi na hakika baada ya jezi juu pale chini ya mgongo bungubungu wangeweka picha ya Chama kwa wachezaji wote.
Sawa, wenzenu pia walipata hat-trick kwenye uwanja huu. Utofauti wa hat-trick ya wenzenu Yanga na nyie ni upi?
Utofauti wao wamefungana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe,
Wamekutana wenyewe kwa wenyewe, wamefungana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana ukaona kabla ya mechi umeona picha zinasambaa kwenda shopping na nini, lakini na msemaji wao ukamuona anaongea, oh pale sijui tuna nani, hao ni wetu, kuna nani, kiongozi huyu wetu, huyu Yanga, Yanga, basi wamefanya yao. Kwa hiyo wamefungana wenyewe kwa wenyewe, hakuna budi. Tunasubiri kama ataweza kumfunga mwingine goli 4, si ameshinda 4? Basi tunasubiria akamkamate na Mungu amfunge 4 au aende akamfunge 4 EF, kwa sababu yule alomfunga 4 ina maana sidhani kama yule kibonde kuliko wote toka kaanza mpira aloshinda goli nyingi na Zalani tu basi. Lakini na Zalani tu. Ina maana yule alomfunga 4 wamefungana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Simba kawaida, mnajua Mtibwa alikuja hapa alichezea 5 za kutosha kama alizochezea yeye mwaka ule ambayo hadi leo anavizia deni hajalilipa. Na huyu alkadhalika huyu kashakula sana nyingi nyingi, 7 kashakula ngapi? Ndio hivyo Simba ilivyo. Muhimu kabisa. Leo nimefurahi, nimeangalia juu ubaoni pale viongozi wote wamekamilika, na hakika umoja wa viongozi jambo litakwenda, na kocha wa fitness ameshaingia, kocha wa makipa ameshaingia, na yule wa fitness nimeangalia klipu zake, nimeona kabisa watu wana mashine, anakaa kwenye kompyuta inaelekea mtaalamu. Basi tunasubiria kwanza tuwamalize hao Mbeya City, tukamalize Polisi, baadaye tuje kummalizia Kosti. Tunaamini dirisha dogo litakuja, kuna sehemu za kumalizia kusajili ili mradi Simba tuiite sasa ina kikosi kipana. Hata huyu akiumia basi lile pengo lizibwe.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.